Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa tena. Karibuni sana watu wa Mungu katika chaneli hii, mahali tunapojibu maswali ya ndugu zetu wanayokuwa wanayauliza. Na leo pia tuna swali moja zuri sana kutoka kwa ndugu yetu mmoja. Lakini kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Swali lake ndugu yetu aliuliza akasema, mtu akishafariki watu wanasema tunamuomba Mungu amlaze mahali pema peponi. Je, kama hakutenda mema hapa duniani, Mungu anaweza kuyasikia maombi ya wanaomuombea baada ya kufariki? Ndilo swali la ndugu yetu. Amekuwa akisikia watu wakisema Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na upande mwingine kule basi ndivyo namna ilivyo. Unasikia wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kuwa je, huyu mtu mfano kama hakutenda mema huku duniani, Mungu anaweza akasikia maombi ya hawa watu na kweli akamlaza mahali pema? Sasa jibu ni hapana. Jibu ni hapana, na wala hawezi kuyasikia maombi yao ya kumwombea mtu ambaye ameshakufa tayari. Kama hakuwa vizuri na Mungu, basi imeenda hiyo. Watu wanasema imeshatoka hiyo, yani hiyo imeshaisha hiyo, imeisha hiyo. Kauli wanasemaga hivyo. Lakini tukumbuke Yesu Kristo alizungumzia mada hii kwa kusema, basi yeye Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai, kutokana na kitabu cha Luka 20:38. Mwokozi Yesu anatuambia biashara yetu na Mungu inakuwa pale tu ambapo tupo hai, huku mioyo yetu ikidunda na mapafu yetu yakivuta hewa. Mara tu vinapoacha kufanya kazi tunakufa. Mara baada ya kufa, historia yetu, rekodi yetu ya wimbo na hadithi yetu ya duniani inakuwa imeishia pale. Kwa maana yake hakuna maombi ya kumuombea marehemu ambaye alikuwa ametenda dhambi huku duniani, hakumpenda Mungu huku duniani, hakumkubali Mungu, wewe umuombee ili huyu kule mbinguni aweze kusamehewa. Kisha tunaanza aina nyingine ya maisha ya milele pamoja naye ambayo yanaamuliwa sasa na ni jinsi gani tulivyoishi duniani. Ingawa dini fulani huwa zinaamini kwamba tunaweza kuwasalia au kuwaombea wapendwa wetu waende mbinguni baada ya kuwa wamekufa au baada ya kifo, hivyo sivyo maandiko matakatifu yanavyotuambia wazi wazi. No, sivyo maandiko yanavyotuambia. Baada ya haya tunakutana na muumbaji wetu peke yake. Hakuna mtu anayesimama nasi wakati huo wa mwisho, kwani hakuna mtu anayeweza kuishi maisha yetu kwa ajili yetu. Yani upate mtu aishi maisha yako kwa ajili ya, yani maisha yako kwa ajili yako, yeye hayaishi maisha yako. Kama vile unavyoishi maisha yako duniani, kadhalika ndivyo hivyo hivyo mtu utakavyoenda mbele ya hukumu wewe mwenyewe, kusimama mbele ya hukumu mwenyewe bila kutegemea maombi ya watu walioko duniani, kwa sababu huo unakuwa ni upotofu au upotovu. Kumbuka kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Waebrania 9:27 inasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Manake mtu anaenda kusimama yeye mwenyewe. Hakuna maombi wala maombezi baada ya kufa. It depends uliishi vipi huku duniani, kwa sababu maisha ya hapa duniani ndiyo yatakayoamua kuwa utaenda mbinguni ama utaenda jehanamu. Kwa usiache kuishi maisha matakatifu hapa ukitegemea kuna watu watakuombea huku. Hilo ni jambo ambalo halipo, ni jambo ambalo haliwezekani. Ni sawa na wewe ufanye kosa utegemee mtu mwingine ataingia jela kwa niaba yako. Labda muwe mmeingia makubaliano, sijui ya vipi hayo makubaliano. Ni sawa na wewe uwe umekula ukitegemea mwingine atashiba kwa niaba yako. Manake ukila ni wewe utakayeshiba. Au ni sawa na wewe utegemee mtu mwingine afanye mazoezi, wewe upungue mwili. Maana unakuta kuna hii issue ya watu wakuta mtu ni mkubwa, mtu ni mnene, lakini anaambiwa fanya mazoezi. Kwa hiyo unategemea ukae wewe ukila, mwingine hao anafanya mazoezi, wewe unapungua mwili. Yaani huo utakuwa ni uchawi, na uchawi huo haujawahi kutokea tena huku duniani. Kwa hiyo ndivyo namna hivyo. Lakini naomba tuangalie kisa kimoja hapa ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikiongea kuhusiana na mtu hata akiombewa akiwa huku duniani au walioko kule wamuombee mtu aliyeko huku, kama hataweza kuishi Maisha matakatifu na kuweza kuwasikiliza watumishi wa Mungu walioko huku duniani anakoishi, wanaomwelekeza na kumuonya mambo kadha wa kadha, huyu mtu asitegemee kuwa eti siku akifa ndio basi ataenda. Hiyo inakuwa haiko hivyo na wala haiwezi kwenda hivyo. Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 22 mpaka 31. Luka 16:22 mpaka 31. Biblia inasema hivi: ikawa yule masikini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Mstari wa 24, akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Unaona, hii ni stori ambayo Yesu Kristo ni kisa na kielezea kuhusiana na yule tajiri pamoja na masikini ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Walipoenda kule, yani kule sasa, unaona huu ni mfano wa mtu anayejaribu kumuombea marehemu aliyekufa, amuombee Mungu amsamehe huko alikoenda, wakati huku duniani alikuwa maisha yake ameamua kujichafua, alikuwa maisha yake ameamua kuishi maisha ya hovyo huku duniani, alafu anategemea atoke huku aende kule, alafu huku watu wakae wanamuombea. Ni jambo ambalo kimsingi unakuta haliwezekani, ni jambo ambalo haliwezekani. Unaona hasa hata kama watu hawatawasikiliza watumishi wa Mungu walionao huku duniani wakitegemea wafe ndio waombewe huko wanakoenda, hilo ni jambo ambalo kimaandiko halipo. Lakini swala la kuombewa na kukataliwa sio lazima mtu tu awe amekufa. Kuna wengine wanakataliwa na Mungu hata wakiwa bado wapo hai, hata wakiombewa kwa sababu ya matendo yao mabaya. Mtu anaanza kukataliwa kuanzia huku duniani kabla hata hajafa. Huyu mtu wa namna hii. Na nikisema hivi mwingine anaweza akasema, wewe unatudanganya. Naomba nisome hapa andiko alafu ujue ninachokuambia ninamaanisha. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 16:1 inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanao. Nabii Samueli alikuwa bize sana kutaka kumwombea mfalme Sauli kwa Mungu, lakini Mungu alimkataa hapa hapa duniani kwa sababu ya matendo yake maovu. Kadhalika pia vile vile nasi unajua pia lazima tuwe na matendo mema hapa duniani hapa hapa duniani, maana ukifa biashara yako wewe ya kutubu kwako inakuwa imeishia hapo. Haijalishi ni maaskofu wangapi, haijalishi watakusanyana mashehe wangapi kukuombea, lakini kama matendo yako yameongoza jehanamu, basi hauna chaguo. Hakikisha uko tayari kukutana naye akiwa ameshikilia wasifu wa nyota wa kidunia ulio na somo moja tu, kwamba ulimjua Mwokozi wa ulimwengu ulipokuwa huko duniani, maana yeye ndiye mlango na njia ya mbinguni kama Ufunuo 3:20 inavyosema. Kwa chukua muda wako kumjua mfalme, kumjua Mungu mkuu na kumwabudu yeye na kuishi vizuri na kuishi maisha ya utakatifu, ili uweze kuepuka kuwasumbua watu wengine kuwa eti wao wakae huku wanakuombea wakati wewe uliishi vibaya huku duniani, alafu ukitegemea nikifa watanifanyia sala waniombee, kwa sababu ni jambo ambalo halipo. Asanteni sana, mbarikiwe watu wa Mungu. Ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.